Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Msanii gani kwa sasa ambaye akitoa kazi nje ya Diamond, msanii gani mwingine akitoa kazi unazikubali sana kazi zake?
Mtu ambaye nakubali sana kazi zake, Mbosso.
Mbosso Khan. Nini kinakukosha sana kwa Mbosso?
Mbosso anajua we.
Anajua nini?
Afu mashairi yake pia ni mazuri.
Mbosso anajua na mashairi yake mazuri.
Ana mashairi fulani hivi, yani ya kubembeleza. Ya kubembeleza.
Kwa umesema Diamond ni mkali kwa upande wa video na magoma yake ni makali, lakini Mbosso kwa upande wa mashairi ni mkali zaidi, si ndio?
Yani nikimzungumzia Diamond na Mbosso, kumbuka wale ni wasanii wa lebo moja.
Okay.
Lakini Diamond kama Diamond naweza nikasema ni baba.
Sawa.
Kwa hiyo mimi namzungumzia mtoto kwa sasa hapa. Yani Diamond ni Diamond tu. Hakuna msanii ambaye anaweza akampinga Diamond. Umenielewa?
Hakuna?
Msanii ambaye anaweza akamfikia Diamond hakuna.
Hakuna.
Lakini tukizungumzia kwenye mashairi ambayo mimi nimesema na umeniuliza kwamba tukiachana na Diamond, msanii gani ambao unakubali na nile zake. Kwa hiyo namzungumzia Mbosso, nikasema Mbosso napenda mashairi yake.
Diamond ndo msanii namba 1 Tanzania. Uongo kweli?
Of course, yani inajulikana.
Diamond ni msanii namba ngapi Afrika?
Mimi naweza nikasema mimi namba yangu ni moja tu. Yani namba moja kwa upande wa wasanii wa kiume.
Diamond ni msanii namba 1 Afrika.
Tunamzungumzia.
Kwa duniani unaweza kumweka Diamond namba ngapi?
Naweza nikamweka namba 3.
Diamond ni msanii namba 3 duniani, ambapo namba 1 ni
Namba 1 kwa tunaweza tukawa kwa watoto wa kiume au wa kike?
wa kiume, wasanii wa kiume.
Aya. Tunaanza na Chris Brown.
Chris Brown ndo msanii namba 1 duniani. Namba 2
Namba 2 bana, mimi wasanii siwajui.
wasanii wajui.
Wasanii wa mbele mimi siwajui mpaka yani wa kiume siwajui, ila wa kike nawajua.
Burna Boy anaweza akawa namba ngapi? Au Davido anaweza akawa namba ngapi?
Kwa dunia?
Hawapo.
Hamna.
Lakini Diamond namba 3, nimesema.
Diamond naweza nikamweka namba 3 kwa dunia.
Namba 3 Diamond.
Yani tukizungumzia Afrika anatoka Diamond.
Namba 3. Kwa dunia Zuchu anaweza akawa namba ngapi?
Labda namba 7.
Zuchu anaweza akawa namba 7 duniani kwa wasanii wa kike. Nandy anaweza akawa namba ngapi?
Hata hivyo mbona nichonganisha na wasanii?
Nakuchonganisha.
Unanichonganisha na wasanii watashindwa kunipa kazi mimi.
Atakupa bana.
Hamna bana. Wasanii wetu mimi nawapenda sana. Kwa hiyo yani sipendi kuwashusha. Kwa hiyo usinigombanishe na wasanii.
Natamani Fei nizungumze nawe sasa kwa upande wa mahusiano yako. Wewe ni mwanamke mzuri na naamini licha umesema kwamba wasanii hawakushobokei, kuna watu wengine wa maisha ya kawaida labda wanakupenda. Kipi ambacho unazingatia kwa mwanaume anayekupenda?
Kitu ambacho nazingatia kwa mwanaume ambaye ananipenda, yani cha kwanza awe ananipenda.
Au anakupenda.
Ananipenda yeye.
Na kipi kitakufanya ujue anakupenda?
Upendo hufichiki bro. Yani mtu ambaye anakupenda unajua kabisa huyu ananipenda. Yani awe na huruma.
Awe na huruma, awe romantic.
Awe very romantic, napenda kubembelezwa.
Mbelezwa, eh?
Lakini pia awe anajali.
Au anakujali. Okay.
Hivyo tu.
Kama mama watoto wawili, mwanaume anayekupenda sasa hivi anatakiwa azingatie nini kwako?
Yani unanichanganya kwa sababu mimi siko interested sana na hivyo vitu.
Sawa, si ndio hivyo watu Fei. Kuna washikaji wanakuzimia kichizi lakini anashindwa kujua ni namna gani watakupata. So hapa inakuwa ni nafasi ya wao kujua kwamba okay, ili uweze kwenda kwa Fei na kuelewe, inatakiwa ujue kwamba kwanza Fei ana watoto wawili.
Of course mimi na watoto na nawapenda sana watoto wangu.
So kama ana watoto wawili, kama anakuja sasa kama mwanaume anayekupenda inatakiwa azingatie nini? Kwa sababu kuna wengine wanakuja anakupenda wewe apendi watoto wako, itakuwaje?
Unaweza kuwa na mwanaume ambaye anakujali wewe tu lakini
Sasa watoto si wana baba yao jamani.
kwa hiyo wewe mwanaume kumbe anatakiwa afocus kwako wewe mwenyewe.
Yaani mtu ambaye anakupenda atakupenda kila kitu.
Kila kitu chako.
Umeelewa? Hawezi kukupenda wewe tu. Yaani lazima atakupenda wewe na maisha yako yote atakupenda.
Yote. Na mizigo yako ataibeba.
Ataibeba.
Ni sawa mwanaume kulipia kodi na hajakuoa?
Ni sawa.
Ni sawa.
Mbona ni sawa na kutumia na haja kuoa.
Kweli eh? Hivyo eh. Kumbe ni sawa tu mbona wengine wanasema kwamba
Ni sawa kulipia kodi ya kuhudumie ili uzidi kushawishika kuwa naye.
Okay.
Lazima afanye majukumu ya wanaume. Huwezi kuwa na mwanaume tu ambaye hafanyi majukumu yake.
Okay.
Lazima majukumu ya kiume yatendeke.
Kweli. Okay, Fei, hivi unadhani wewe kama wewe gharama matumizi yako ya mwezi inaweza ikafika shilingi ngapi?
Mimi sina hata gharama.
Una hata gharama. Inakuwa shilingi ngapi?
Matumizi ya mwezi yanaweza akakosi labda 500,000 tu.
500,000. Hapo mwezi umetimia 500,000. Kila kitu, kula, saluni, mafuta, kila kitu. Hiyo 500,000 inakuwa ya nini?
Nazungumzia ni tumbo langu.
Tumbo lako tu, kula tu. 500,000. Kula tu 500,000.
Lakini tu kusema nywele sijui nini au uongo. Kwa sababu nywele tu kama hii wig unakuta inauzwa hadi 200,000 dukani.
200,000 dukani. Kwa hiyo ukiangalia vyote in general, yani Yani kwa hivi Fei, kwa mwezi unaweza kununua nguo mpya ngapi?
Aya, bado mtu hujavaa nguo. Yaani nikisema kwa mwezi nguo mpya 4.
Sogelea maiki kidogo yani.
4.
Sasa 4.
4 tu.
Kwa hiyo Fei, kwa haraka haraka mwanaume ili aziweze gharama za Fei Momo, tujaribu kucombine vitu vyako vyote, yani shida zako zote kwa mwezi, alafu fanya tu kwa haraka haraka, inaweza ikafika shilingi ngapi?
Mbona kama unaniuza?
Sio kwamba nakuuza. Sio kwamba nakuuza Fei, nataka watu wajue kwamba shemeji anagharamika, sio kitoto.
Of course wajue tu mimi nagharamiwa ndio. Kwa hiyo ni mtu asichukulie tu ile poa.
Asichukulie poa. Inafika kama milioni ngapi?
Nagharamia.
Vyote, wigi, nguo, kula, nini, kila kitu.
Jamani.
Inaweza ikafika kama milioni ngapi? Kwa haraka haraka tu, milioni ngapi?
Amna kwa mwezi. Mi sijui bana, sijai kufanya hizo bajeti.
Lakini kula tu umesema 500,000.
Kula 500,000, wigi ndo kama hivyo unakuta kwa mwezi unaweza kuona labda wigi moja, 200,000.
200,000. Wigi moja 200,000. Na ile wigi moja unalivaa kwa mwezi mara ngapi?
Sio kila siku kwa sababu mimi sina nywele. Naweza nikaa nasuka labda.
Okay. Na wewe kipi ambacho unazingatia sana kumfanyia mwanaume unayempenda? Yaani ili azidi kuwa comfortable na wewe, kitu gani hasa ambacho wewe una base kumfanyia every day?
Yaani kwanza namuaminisha
Unamwaminisha.
kwamba uko peke yako.
Unamwaminisha kwamba yuko peke yake.
Mi si shei. Labda yeye kama ataamua huko it's up to yeye, lakini mi si shei. Yaani niko na yeye, niko na yeye.
Kweli. Kweli. Nini ambacho unaweza kuambia kina dada wa rika yako sasa hivi?
Kwa upande upi?
Kwa upande wa maisha tu.
Okay. Mimi ningependa kuwashauri wadada, cha kwanza wa focus kwenye maisha. Yaani watafute pesa sana. Yaani wasichague kazi za kufanya, wafanye kazi as long kazi inamuingizia pesa, lakini isiwe kazi zile za udangaji, sijui kujiuza uza ovyo.
Sawa.
Yaani fanya kazi ambayo yani una uhakika unaingiza hata kama ni shilingi 100. Yaani hata kama unafanya biashara ni ya kwako. Yaani tujitafute. Kadri siku zinavyozidi kwenda huko mbeleni, maisha yanazidi kubadilika. Yaani wanaume ndo kama hivyo tunawajua jamani, sina haja kujielezea. Lakini pia mwanamke heshima yake awe na pesa yake mwenyewe.
Awe na pesa eh? Okay. Fei, swali langu la mwisho kabisa la miayusho. Hivi unahisi unabakiza miaka mingapi uwe mshangazi?
Kwani hapa sio mshangazi jamani?
Ushakuwa mshangazi tayari eh?
Nishakuwa mshangazi. Mimi sio mtoto wa 2000.
Kweli eh? Kwa hiyo ushakuwa mshangazi, la sasa hivi unachokosa ni hela au hela pia ipo?
Mimi na maisha tu ya kawaida, sina hela. Siwezi kusema nina hela. Ukaja ukaniomba hela nikakunyima.
Umewahi kumlea kijana?
Kuna jamaa ushawahi kuwa naye katika mahusiano ambaye akawa anakutegemea wewe?
Hapana, mi nalea mtoto wangu tu. Lakini sio kusema eti nalea kijana, hapana. Na majukumu jamani. Kwa hiyo siwezi ni pesa nikaigawanya kwa watoto wangu na kwa kijana siwezi. Mimi mwenyewe nataka kulelewa. Sasa naanzaje kumlea kijana?
Kwenye Instagram unatumia nani?
Mimi kwenye Instagram natumia Fay Momo, ambayo unaandika Fay alafu Momo.
Yeah. Okay.
Ehe, na TikTok pia hivyo hivyo.
Fay Momo.
Fay Momo.
Anaitwa Fay Momo, unaweza kumcheki pale Instagram, TikTok, na kama unaweza kuona kote huko unazunguka unaweza kunicheki hata mimi. Na nitakuunganisha naye chap, lakini kwa ajili ya kazi jamani, sio kwa ajili ya mambo mengine.
Of course.
Kwa sababu ya kazi. Kama wewe ni msanii unahitaji masuala ya kujua hela ngapi anataka, hayo mtazungumza nyinyi wawili.
Of course.
Ushakuwa connected. Ila mimi ya kwangu ni hayo. Nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.